Sasa ndio hiki Wagalatia 2:7, barua yake mwenyewe akiwaandikia Wagalatia. Angalia hatari ya huyu mtu.
Wagalatia 2:7, nimefika hapo.
2:7, Hatari ndio inaanzia hapo. Ehe.
Bali kinyume cha hayo,
Paulo anasema bali kinyume cha hayo,
walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa,
ehe, subiri. Paulo anasema mlipoona ya kuwa mimi nimekabidhiwa injili lakini ya watu wasiotahiriwa. Endelea.
Kama Petro,
kama vile Petero Kwa hivyo kumbe injili ni mbili ndani ya injili moja.
ya waliotahiriwa.
Paulo anasema mimi nimekabidhiwa injili lakini ya watu wasiotahiriwa, alafu Petero ya waliotahiriwa. Swali, nani aliyempatia Petero injili ya waliotahiriwa na nani aliyempatia Paulo injili ya wasiotahiriwa ndani ya hiyo gospel moja? Kwa hivyo kumbe hii gospel humu tunadai injili ni moja, kumbe si moja, ni ngapi? Ni mbili, lakini zimechanganywa pamoja, ya waliotahiriwa ya Petero, ya wasiotahiriwa ya Paulo. Swali, nani aliyempatia Petero injili ya waliotahiriwa? Petero alipewa hiyo injili na nani? 2:21 Luka.
Luka 2:21.
Chukua vitu Garrison, tega point, chukua point. Ehe.
Luka
2:21, nani aliyempatia Petero injili ya waliotahiriwa? Alafu tumtafute aliyempatia Paulo injili ya wasiotahiriwa ni nani?
2:21 inasema, Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba.
Luka inasemaje? Ehe, ehe, Kumbe Yesu ndiye aliyetahiriwa siku ya 8 kama ilivyokuwa kawaida. Katika wanafunzi 12 wa Yesu mmoja ni Petero. Kwa hivyo Yesu akiondoka akienda mbinguni, injili ishakamilika, ndani ina mafunzo ya kutahiriwa kwa Yesu. Ndio maana Paulo anasema mimi nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa, lakini kama vile Petero ya waliotahiriwa. Nani aliyempatia Petero injili hii? Ni Yesu mwenyewe. Kumbe Yesu mwenyewe ndiye aliyetahiriwa, lakini Paulo anadai yake si ya watu wa kutahiriwa.
Kwa dakika moja.
Naam.
Malizia dakika yako moja.
Bado dakika yangu moja? Yeah. Haya, dakika yangu moja hii kwa kumalizia sasa, tukiangalia injili ya Yesu ya waliotahiriwa na hii ya Paulo ya wasiotahiriwa, je, ziko sawa ama zinagongana? Tuangalie injili ya waliotahiriwa ya Yesu inasemaje? Luka 4:16.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Ehe.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kwa hiyo desturi ya Yesu alikuwa anaenda kwa sinagogi. Tafsiri ya Biblia inasema sinagogi ni msikiti, na ndio hiyo Al-Aqsa iliyoko Yerusalemu. Baada ya Yesu kuondoka, ikapita miaka 14, Paulo akaingia. Angalia, aliunga mkono watu waende msikitini kama alivyoacha Yesu, ama Paulo alipinga akaweka kivyake? Wakorinto wa kwanza 4:17. Angalia Paulo anawaambia watu waende wapi?
Wakorintho wa kwanza
4:17.
Wakorintho wa kwanza.
Mwenyekiti, huo muda ni mfupi, lakini hapo ndo nilikuwa nimefika kiwango cha huku na huku, ndo angenielewa hawa wote na kuwa pia wangetoka hapa ni Waislamu wote hawa.
Wakorintho.
Wakorinto wa kwanza 4:17. Msikilize Paulo anawaambia watu waende wapi, kisha ujiangalie wewe uko kwa Yesu na msikiti ama uko kwa Paulo na pale patakapotajwa. 4:17 Paulo anasema hivi: ehe,
Kwa sababu hii nimetuma Timotheo kwenu,
nimemtuma Timotheo kwenu,
aliye mwanangu mpendwa,
aliye mwanangu mpendwa mimi Paulo, vizuri,
mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zilizo katika Kristo.
njia zangu Unaona, anakuwekea kibao zilizo katika Kristo na haziko, anapinga. Akiweka kibao zilizo katika Kristo, wewe utaamini kwamba ukimfuata Paulo ndio ushamfuata Yesu. Kumbe sio hivyo. Anakuwekea kibao zilizo katika Kristo na haziko. Endelea sasa.
Kama vile nalifundisha,
kama vile nifundishavyo
kila mahala katika kila kanisa.
Umeona nani anapeleka watu kanisani?
Paulo.
Huku Yesu ametuachia injili kwa Petero kwamba yeye alikuwa anaenda wapi? Masinagogini, misikitini. Miaka 14 ikapita, Paulo alivyoingia anakuja anakanyaga, anasema a mimi mnifuate.